Nyota njema huonekana asubuhi, na hiki kitu tunaweza tukaizungumza ni kuhusiana na mchezaji Bacca ambaye ni kutoka Zanzibar. Mchezaji huyu tunajua hata kwenye mashindano ya Afcon aliweza kufanya vizuri sana, ambako ilipelekea kuweza kuzungumzwa zaidi. Sasa kuna habari ambazo tumeweza kuzisoma ambayo inahusiana na mchezaji huyu kwamba kwa namna ambavyo Bacca anazungumzwa kwa hivi sasa nchini Misri. Habari hiyo ambayo tumeipata sisi inasema Ibrahim Bacca beki wa Yanga nguzo kwa Afrika Kusini. Taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinaendelea kuthibitisha kuwa katika mchezo wa marejeano wa klabu bingwa Afrika baina ya Mamelodi na Yanga, mashabiki wa vilabu hivyo Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wataingia na mabango yenye picha ya mlinzi wa kati wa klabu ya Ibrahim Bacca akimburuza kama Lorch Mamelodi. Pichani imezuia gumzo sana Afrika Kusini katika mitandao ya kijamii baada ya mshambuliaji huyo kuweza kudhibitiwa na Bacca. Lorch alisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu akitokea katika klabu ya Orlando Pirates. Si mchezaji bora kihivyo pale Mamelodi. Hivyo mashabiki wengi wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wanasema anapewa sifa nyingi ambazo hastahili. Mashabiki hao wataendelea kuziunga mkono klabu zote ambazo zitakuwa zinacheza na klabu ya Mamelodi katika ardhi ya Afrika Kusini kama ilivyofanywa kwa Wydad hata TP Mazembe. Tunajua Afrika Kusini nako kumekuwa na upinzani mkubwa ambao umekuwepo, na ni kutokana na klabu ya Mamelodi wamekuwa kama majanti kwenye masuala ya usajili. Mfumo wao wa usajili kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini wanafanya kama Ujerumani ilivyo kwa upande wa Bayern Munich. Timu yoyote ambapo kunapokuwa mchezaji hatari anachipukia Bayern mara nyingi humsajili, na ndivyo ilivyo kwa upande wa Mamelodi Sundowns nchini Afrika Kusini. Wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri kwenye ligi ya Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns wanawachukua, na tukiangalia SuperSport karibia wachezaji wengi wa Mamelodi Sundowns ambao wanatengeneza kikosi kwa hivi sasa wametoka kwenye klabu ya SuperSport, na Mamelodi wanatumia ubabe wao wa pesa ambazo wanazo, kwa sababu tunajua rais wa CAF ndio anaendesha hiyo timu. Kwa hiyo wana pesa nyingi ambazo wanatumia kuwashawishi wachezaji kutoka kwenye vilabu hivyo na kuweza kujiunga kwao. Sasa huyu mshambuliaji ambaye picha yake inatembea akiwa na Bacca kwamba aliweza kumdhibiti, anaitwa Lorch, ni mshambuliaji ambaye alitoka kwenye klabu ya Orlando Pirates na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni wazuri wanategemewa. Kwa hiyo Orlando Pirates hawakuweza kufurahia kitendo cha mchezaji huyo kuondoka hapo kwenda kujiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ndio maana wao bado upinzani wao unaendelea kwamba na wametangaza watahakikisha vilabu vyote vinavyoenda kucheza na Mamelodi Sundowns nchini Afrika Kusini wanavisapoti na kuacha kwa support Mamelodi, kwamba uzalendo wao hawautaki, kwa sababu Mamelodi kuna muda kama vile wanatumia pesa kibabe. Tukiangalia ni sawa sawa kama Simba na Yanga tu kwa Tanzania. Mara nyingi wachezaji wanapotokea kwenye timu ndogo, wao huwachukua wachezaji wao na kuwasajili. Kwa hiyo inaweza ikatokea kitu kama hicho, na Afrika Kusini ni kama ni tabia ambayo Mamelodi kwa hivi sasa wamejiwekea na kujitengenezea. Kwa hiyo tufuatilie tu The Home of Sports TZ kama sehemu pekee ambayo itaendelea kukupa habari za kimichezo nchini Tanzania, na kuna sehemu nyingine ambayo utaweza kupata habari hizo za kiukweli.